Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena kwenye somo hili ambalo linasema, je, Daudi alicheza hadi nguo zikadondoka? Imekuja kama swali. Je, Daudi alicheza hadi nguo kudondoka? Wapendwa, tangu zamani, miaka mingi iliyopita, nimekuwa nikisikia watumishi wa Mungu tukiwa kwenye maombi wanasema, tukiwa kwenye maombi hasa kwenye sifa, wanasema cheza, cheza, cheza kama Daudi aliyecheza mpaka nguo zikadondoka. Sasa nilisikia miaka ya nyuma sana nikiwa bado ni mchanga mchanga kiroho, nilisikia hivyo, cheza kama Daudi aliyecheza mpaka nguo zikadondoka. Sasa kwa kuwa nimekuwa nikisikia muda mrefu na watumishi wakubwa wakisema hivyo, mimi mwenyewe nilipofika kuwa mtumishi nikaliangalia jambo hilo miaka mingi iliyopita, lakini leo imefika wakati ambapo nataka kuwashirikisha ndugu zangu chakula hiki kizuri. Ndugu zangu, niligundua shida moja. Niligundua shida iliyopo ni kwamba watumishi wa Mungu tulio wengi hatuna tabia ya kusoma maandiko na kuyatafakari kwa kina. Kuna kusoma neno la Mungu, lakini kuna kusoma na kutafakari kwa kina. Unaweza kusoma neno la Mungu kama hujatulia na kuchambua vipengele kimoja kimoja pale, unaweza ukapita tu, na kama ukifundisha utafundisha juu juu tu, lakini hutazama ili kupata, wenzetu wanaita theme, yani mzizi, yani kiini cha somo lenyewe. Na zaidi sana Wakristo tulio wengi ni wavivu katika kusoma neno la Mungu. Tunasoma lakini hatuna muda, tunakuwa kama ni kuwa busy, siwezi kujua. Kwa kufanya hivyo hatuwezi kutafsiri, hatuwezi kupata nafasi ya kutafakari, tunapita juu juu tu. Wapendwa, kusoma na kutafakari ni vitu viwili tofauti. Ndugu zangu, hebu kwa kila Mkristo, sio mtumishi tu, lakini kwa kila Mkristo tuwe na tabia ya kusoma maandiko na kuzama. Hebu tuangalie sasa andiko lenyewe katika kitabu cha Samueli wa pili sura 6 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli alimdharau moyoni mwake. Sikiliza pointi hiyo. Tunapoendelea hapa mbele ukumbuke haya maneno haya ya chini hapa. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli alimdharau moyoni mwake. Kumbuka Mikali alikuwa mke wa Daudi ambaye alikuwa binti mfalme Sauli. Kwa sababu wakati sanduku linaingia, Daudi anacheza kwa chini, yeye alikuwa juu ya orofa, alikuwa juu ya ghorofa kule juu, anamwangalia Daudi na watu wengi wako kule chini. Kwa hiyo hapa ndo anasema ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli alimdharau moyoni mwake. Wapendwa, ukweli ni kwamba vazi lile halikudondoka chini, halikudondoka chini kwa sababu yule bwana alikuwa amevaa kanzu inaitwa naivera. Katika YouTube ukiangalia, nimefundisha somo linalosema mavazi ya makuhani. Nimezungumza kuhusu naivera. Naivera ni miongoni mwa kanzu walizokuwa wanavaa makuhani, ambao kwa kawaida walikuwa wanavaa kanzu mbili na kitu kinachoitwa joho. Kwa hiyo kanzu ya kwanza walikuwa wanavaa kwa ndani ilikuwa inaitwa naivera, ambayo ni rangi ya blue samawi. Ukisikia blue samawi ni rangi ambayo ukiangalia juu mahali ambapo hapana mawingu, ile sehemu ambayo haina mawingu yanayotembea, ile blue ndio blue samawi na ndio rangi ya ile kanzu. Kwenye somo lile nilikuwa nafundisha kuhusu mavazi ya makuhani, kwa sababu yale mavazi ya makuhani yote yalikuwa yanatabiri ujio wa Bwana Yesu. Hebu nikupe faida kidogo kuhusu hiyo rangi samawi. Hiyo rangi ya samawi ni rangi ya mawingu, ilikuwa ni kuonyesha huyu atakayekuja mtakatifu atakuja kutoka juu, sio kwamba atatoka mawinguni. Mawingu ni yale yanayotembea, lakini atatoka mbinguni. Tena useme amina hapo. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi ya makuhani yanaonyesha kabisa habari ya yule atakayekuja. Lakini vile vile walivaa kanzu nyeupe, inatajwa kama kanzu ya kitani safi, ilikuwa ndefu inafika jicho la mguu, kwa mfano wa kanzu ile aliyovaa Daudi, no, aliyonunuliwa Yusufu mpaka ndugu zake wakamwonea wivu. Ni kanzu ya kifalme. Wafalme walivaa kanzu ambazo zinafika jicho la mguu, na makuhani walivaa kanzu zinafika jicho la mguu, na ni nyeupe, kitani safi ni nyeupe kwa sababu inaashiria huyu atakayekuja, wapendwa, ni mtakatifu. Sema amina. Lakini hii naivera ni rangi samawi ya blue samawi ambayo inaishia hapa, inaishia chini ya goti kidogo, chini ya goti kidogo tu hapa. Hiyo ndio naivera, lakini ina mikono. Sasa kama alikuwa amevaa naivera, hajavaa kanzu, umevaa kanzu ina mikono, hata ukicheza ukacheza namna gani, hiyo kanzu itadondoka vipi? Kanzu itadondoka vipi? Nafikiri hapo umeshapata kwamba kanzu haikudondoka. Ukweli ni kwamba hakuna vazi lililodondoka. Tunaendelea, tuangalie Samueli wa pili ile mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 20. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Hebu tuishie hapo kidogo. Ndugu zangu, wakati sanduku la agano linaingia, Mikali akiwa juu anaangalia kwa chini, alimuona mfalme anacheza, anacheza mbele za watu, anacheza, anacheza kwa kufurahi kwamba sanduku lililokuwa limeibiwa limekwenda kwa wale makafiri. Sasa Mungu amesababisha ushindi, limerudi, ameliandalia nyumba nzuri, ameandaa sherehe, wakala chakula, wakafurahi, sanduku likaingia hapo likahifadhika. Lakini baada ya hapo aliona arudi nyumbani kwake. Amefika nyumbani kwake, kumbe kule nyumbani kwake nako ameandaa sherehe ya kufurahia ujio wa sanduku la agano. Ndipo hapa 6:20, Samueli wa pili 6:20 anasema, ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje kumlaki Daudi, naye akasema hivi. Msikie sasa maneno aliyosema. Watu wamfundisha, Bwana cheza mpaka ngozi dondoke kama za haleluya wapendwa. Lakini karama ya Mungu haina majuto. Huwezi kupelekwa polisi kwa kufanya hivyo, wala huna dhambi. Lakini kuanzia leo umeelewa hivyo. Ukiwaambia watu uongo wa namna hiyo, umefanya dhambi, ndugu yangu. Tunaendelea. Mfalme wa Israeli, no, nianzie hapa. Na Mikali binti Sauli akatoka nje ili kumlaki Daudi, naye akasema hivi. Kwa hiyo haya maneno nayotaja hapa ndiyo maneno ambayo binti Sauli yule Mikali aliyasema. Mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Wapendwa, alimwambia maneno mabaya sana. Alimwambia maneno mabaya sana, maneno makubwa sana. Anamwambia, je, ilikuwaje leo? Mfalme wa Israeli alikuwaje leo? Akajikinai kiasi kwamba akajifunua uchi, akajifunua nguo zake, kujiacha uchi mbele ya vijakazi wa watumwa wake. Kumbe alichokuwa na maana ni hiki, kwa Kiswahili cha kawaida, kujiacha uchi. Unajua mtu unapojivunjia heshima katika lugha ya usemi, ukijivunjia heshima maanake umejiacha uchi. Hiyo ni lugha ya Kiswahili ya kawaida kabisa, kwamba mtu ukijivunjia heshima mbele za watu maanake umejiacha uchi mbele za watu. Sio kuvua nguo, hapana, lakini umejiacha uchi, umejiumbua. Ndipo hapa anasema mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Yaani kwamba ilikuwaje mpaka unafunua mwili wako, afunua mwili wake na mavazi mbele ya vijakazi wa watumishi wake. Akaendelea kusema mfano wa baradhuli, mfano wa watu baradhuli. Neno baradhuli la Kiswahili, baradhuli ni mtu ambaye akili yake haikukaa sawa. Unaona jinsi alivyomdhihaki, alimuona kama mtu asiye na akili. Ndugu zangu, hapa nimeandika maneno haya. Ni wazi kabisa kuwa Mikali binti Sauli alimdharau mumeo mfalme Daudi, hata akamlinganisha na mtu asiye na akili, yani baradhuli, kwa tendo hilo la kucheza mbele za watu. Wapendwa, tukiendelea mbele tunakwenda kuliona andiko ambalo tunapata majibu ambayo mtumishi wa Mungu Daudi wakati anamjibu yule mama alimwambia, mimi sikucheza mbele za watu au mbele za wanadamu, bali mbele za Mungu wa Israeli aliyetupa ushindi mbele za adui zetu, hata kurudisha sanduku la agano lililokuwa limetekwa na maadui wasiomjua Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Haleluya. Hebu tusome andiko lenyewe. Samueli wa pili sura 6 mstari 21 mpaka 23. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, Daudi akamwambia, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku zote, hata siku ya kufa kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, mnaweza kuona anamwambia, mimi sikucheza mbele ya wanadamu, mimi nimecheza mbele ya Mungu yule Bwana wangu aliyenipa ushindi kumshinda mfalme baba yako, akanikabidhi Mungu, akanikabidhi taifa la Israeli kuliongoza. Nacheza mbele yake, sikucheza mbele ya mwanadamu. Lakini wapendwa, kumbe kwa dhihaka ile aliyoifanya alipata laana yule mama, mpaka ameondoka duniani hakupata uzao, maanake alifungwa tumbo. Ndugu zangu, hebu tusikilizane. Nimeona mara nyingi tukiwa makanisani, vikifika vipindi vya sifa, mara nyingi kina mama tu, kina mama ndio wengi mara nyingi. Kina mama mbarikiwe sana, mnaoniangalia mbarikiwe sana. Kina mama wanajitoa sana, pamoja na vijana, vijana wa kike na wa kiume. Lakini wanamume, watu wazima kama mimi na wengine chini yangu, tunapofika kanisani Pengine ni wachungaji au watumishi wakubwa, huwa tunakwenda kujiheshimu sisi, lakini hatumheshimu Mungu. Daudi alipocheza hakujiheshimu yeye, alimheshimu Mungu aliyesababisha sanduku la agano lirudishwe. Sasa wewe upo kwenye ibada, ni muda wa kusifu, ni muda wa kusifu. Sasa wala watu wanapambia tusimame tumsifu Mungu, wewe usimame, piga makofi, upige makofi. Wengine wanafanya hivi mikono wala haikutani. Unamdhihaki nani? Sio kwamba mikono inauma, basi tu kujiheshimu tu. Lakini hajui kama muda huo sio wa kujiheshimu, ni wa kumheshimu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyekupa uhai wewe kufika siku hii. Nimeona wakiitwa kusifu wanatoka kina mama, wanatoka vijana, lakini wachungaji, viongozi wakubwa hawatoki. Na watumishi wengine wanafanya makosa makubwa sana kiasi kwamba kumbe wakati wa sifa na maabudu wao hawapo kanisani. Watu wakishasifu, wakimaliza kusifu na kuabudu, wakati wanaomba sasa kumalizia maabudu, ndio wanaingia kama mwizi, na wanakuja kufumbua macho, wanamuona tayari amesimama pale, anapiga neno, anapiga neno, anapiga neno. Wakisimama kuomba, wanamshukuru Mungu, wanafumbua macho, ameshapotea, hayupo. Wewe hebu rekebisha jambo hilo. Wakati wa kumsifu Mungu, sisi wote tunatakiwa kumsifu Mungu. Wakati wa kumwabudu, sisi wote kushusha uwepo wako. Biblia inasema kusifu kunaofaa wanyofu wa moyo. Sasa wewe hutaki kushiriki zile sifa, wewe moyo wako ukoje? Ina maana moyo wako ukoje? Au unajihesabu ni mkubwa kuliko Mungu? Ndugu zangu, wala usiogopi kucheza kwamba una suti nzuri, kwamba kama ni mwenye umri mkubwa kama mimi, labda nguvu zimeshapungua, basi onyesha hata kucheza cheza kidogo tu. Lakini ikibidi kutoka mbele, toka pamoja na wenzako. Kama unaona kama watu wanakwenda mbele kucheza na wewe huna nguvu, nenda pale, tembea tembea tu. Mtu mwenye akili nzuri atajua, mtumishi wa Mungu tuko pamoja. Lakini wewe umebana meno tu, umekaa hivyo watu wanasifu Mungu, wewe umebana meno tu, unatufundisha nini? Daudi akasema, mimi sikucheza mbele ya wanadamu, mimi sikucheza mbele ya hao watu, lakini nimemchezea Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyesababisha sanduku la agano likarudi. Nitacheza mbele ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyeweza kunitunza na kuniepusha na ajali barabarani. Nitacheza mbele ya Mungu aliyeniponya magonjwa. Nitacheza mbele ya Mungu aliyeilinda familia yangu mpaka leo. Nitacheza mbele ya Mungu aliyesababisha nipumue hewa hii ambayo sijui gharama yake. Nitacheza mbele ya Mungu kwa sababu leo hii mimi si kama wale ambao wako wodini, chakula kinapitia pembeni hapa na wanajisaidia kupitia huku. Nitacheza mbele ya Mungu kwa sababu mimi si kama wale ambao hata kupumua imekuwa ni shida, wanapumua kwa oxygen. Oh, haleluya. Oh, Yesu Kristo. Hebu nikumbushe mambo haya. Hebu tukumbushe mambo makuu ambayo tunastahili tukusifu hata katika hayo. Oh. Wapendwa, nimeandika maneno haya. Mungu hakupendezwa na dhihaka ya Mikali dhidi ya mfalme, ndipo katoa adhabu. Katoa adhabu ya ugumba hadi kifo. Wapendwa, hapa nimeandika hivi: nimekuwa nikipata shida ninaposikia watumishi wakubwa kwa wadogo wakisema tucheze kama Daudi aliyecheza hadi nguo zikadondoka. Wapendwa, nasema namshukuru Mungu kwa kuwa kwa njia hii ya YouTube wengi watapata maarifa, watapata taarifa hii, kwa kuwa karama ya Mungu haina majuto, hawana dhambi kwa kusema vile. Lakini kuanzia leo usiwaambie watu wacheze mpaka nguo zidondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, tuwe na tabia ya kulisoma neno la Mungu na kulitafakari kwa kina. Bwana atatupa tafsiri sahihi. Kwa tendo la kucheza la Mfalme Daudi na majibu ya mkewe, tunajifunza ya kuwa wakati wa ibada tunapomsifu Mungu, yani hatumsifu Mungu ili wanadamu watuone. Ndio maana kuna somo nimefundisha kuhusu kusifu na kuabudu. Wale wanaongoza sifa pale mbele, kusifu na kuabudu, wale wanatakiwa wawe watu ambao kwanza wanakubalika katika jamii, kwanza walifanya maandalizi, sio wanaopenda kuimba tu, lakini wanajua kuimba, lakini wameomba vile vile, na kila mtu akimuona pale anasema amina, na wanakuwa wameandaa nyimbo za kuimba mbele za watu. Hao ndio wanatakiwa kwenda kuongoza pale. Na wanapoongoza sifa pale, unatakiwa kuongozana nao. Kuongozana nao maana yake wakikwambia simama tuimbe, unasimama. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Isaya sura 14 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, yaani Mungu. Wa kwanza kujishusha ni Bwana Yesu, lakini wa kwanza kujiinua ni Shetani. Na ndio huyu aliandikwa katika kitabu cha Isaya sura 14:14.
Aliyesema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Wapendwa, wenzako wanapomsifu Mungu na kucheza mbele za Bwana, wewe umejikaza namna hii, tayari unampa ruhusa adui kuonyesha kwamba wewe ni wa juu. Ili kujishusha kwa mfano, sio kama Yesu, kwa mfano wa Yesu, unatakiwa kuingia kucheza pamoja na wewe. Wakisema simama tucheze, mnasema ucheze, tumsifu Mungu, mnamsifu Mungu. Lakini Yesu alikuwa wa kwanza kujishusha. Wafilipi 2:7, bali alijifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Bwana Yesu alijishusha mara saba, akainuliwa mara saba. Lakini shetani alijiinua mara moja, akashushwa mara moja katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Wapendwa, tumalizie andiko hili Mathayo 10:32-33. Basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, mimi nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mungu awabariki sana kwa neno hili.